Na unafanya nini kwenye kilinge changu? Wewe ni nani? Na unafanya nini kwenye kilinge changu? Usijitoe akili, usinitafute. Nitakufanya kitu kibaya. Usijitoe akili, usinitafute, nitakufanya kitu kibaya.
Naona umeshindwa kabisa kunitambua. Ni dhahiri kabisa nguvu zako haziwezi kusogelea nguvu zangu. Hili ni onyo lako la mwisho. Acha kusaidia watu, au unataka kukutana na mwisho wako, si ndio?
Chi, labda nikwambie kitu kimoja ambacho nadhani hukuwahi kukijua kabla. Sitaacha kusaidia wanadamu mpaka nitakapoingia kaburini. Na hata nikifa nitaendelea kusaidia wanadamu.
Oh. Sawa.
Vyovyote ni vyovyote. Hata hivyo vyovyote ni vyovyote tu.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.
Ehe. Mketu mtarajiwa huyo.
Washenzi wakubwa nyie. Tena kama wewe ndio mshenzi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Huyo mshenzi mwenzio yuko wapi?
Ah, Neli, usiwe hivyo. Hii ni jambo la baraka kwetu sote.
Hizo baraka bora uzichukue wewe pamoja na wewe mwenzio Kisogo ili ziendelee kuleta faida kwenye ukoo wenu. Nisikilize. Mwambie Kisogo kwa hiki alichokifanya hata kaja anione tena kwenye maisha yake. Tena mwambie hivi, namchukia kuliko hata ninavyochukia umaskini.
Yaani refa hata hajapuliza kipenga chake, mechi ishaisha. Sasa kosa langu lini hapo?
Ndugu yangu, katika upekenywaji wangu wa Biblia kuna andiko nimekutana nalo hapa. Natamani tujifunze wote kwa pamoja. Andiko hilo lipo kwenye Mhubiri 4:5 mstari wa 9, anasema afadhali kuwa wawili kuliko kuwa mmoja, maana wapata ishara njema kwa kazi yao. Umeona andiko hilo? Ndio sawa sana sisi tulivyokuwa hivi wawili, tunafanya kazi ipasavyo, tunamtumikia nabii ipasavyo, tunajituma kwa kila kitu. Umeona? Kwa ili andiko ndio linatufundisha kuwa hivyo, ndugu yangu, tusitengane.
Lakini pia ukirejea Yeremia 33 mstari wa 3, maandiko matakatifu yanasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kifungu hichi kinatufundisha ya kwamba sisi tuzidishe maombi kwake yeye, kwani pale kila unapoomba naye atakujibu, kila utakapomuita naye atakuitikia. Kwa nini nimekugusia kwenye Yeremia? Mimi baadhi ya maombi yangu Bwana yamejibiwa. Unakumbuka nilikwambia kwamba tulikuwa tuna changamoto na dada ya kodi. Mwisho wa siku Kupitia mtumishi wa Mungu Mama Nabii, akanipatia hela nikalipa kodi. Leo hii Mungu tena amejibu maombi yangu. Huwezi amini kaka, Mama Nabii amenipa simu.
Lamwe.
Haya yote ni makuu ya Mwenyezi Mungu.
We.
Saizi muda wote mtandaoni kuperuzi ni mwendo wa kuscroll tu. Tap tap wa screen. Yeah. Makuu ya Mwenyezi Mungu hayo kaka.
Lamu. Mungu ashukuriwe kwa kweli.
Na hayo ndio yale mambo magumu na makubwa ambayo sisi hatuwezi tukayajua. Unajibiwa lini, kwa wakati gani? Tizama, mimi saizi mambo mazuri kabisa. Sidaiwi kodi, nipo mtandaoni, yani kwenye swala la simu, mchawi chaji na bando tu.
Ila kweli Mungu anatenda.
Hakika Mungu wetu ni mkubwa. Kupitia madhabahu yetu hii takatifu ya Mtume Boniface, ya Nabii Boniface, kila jambo linawezekana na hakuna lishindikanalo mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana nilikwambia kaka, njoo kanisani, njoo kwa mtumishi wetu Boniface. Umeona mambo makuu ya nabii haya. Mimi ameweza kunijibu kupitia mama nabii. Atakapo kwanza nijibu kupitia nabii mwenyewe, mtanishika uchawi mimi.
Ila hapa saizi afadhali. Maana sio kwa ile simu ulikuwa unatumia. Nilikuwa naogopa tu kukwambia.
Usiseme hivyo kaka, simu ile ipo ya kale hayanuki. Ya kale dhahabu.
Ila mimi nahisi ni hekima tu unazozionesha na juhudi yako katika kuhudumia kanisa lako. Na mimi najifunza mengi sana kutoka kwako. Natamani na mimi siku moja niwe na hekima kama yako. Nije nipate na mimi vitu kama hivi.
Amina. Zidisha tu maombi, imani iwe kubwa, basi tumsifu Mwenyezi Mungu na kumwabudu yeye tu.
Sasa yale mashaka yako yale ondoa. Yale sijui ulipewa 300,000 ukaanza kuogopa ogopa, ondoa. Zimeanza hela, imepata simu, kuna mengine makubwa zaidi yanakuja.
Nipe mzigo wangu.
Ila wewe ndugu yangu, sema na mimi natamani hiyo bahati.
Unajua nashindwa kukuelewa. Sababu tangu umefika hapo unalia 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 unalia. Lakini kitu kimoja pekee ambacho nimekinote kutoka kwa bwana mmoja anaitwa Mark Zuckerberg, huyo mmiliki wa Facebook, ni kwamba alizungumza kitu kimoja kwamba machozi ni moja ya dawa muhimu sana kwenye mwili wa binadamu, kwa sababu unapotoa machozi unatoa sumu. Unaelewa? Kwa hiyo naamini unapolia hapo machozi yanatoka, unatoa sumu kwenye mwili wako, lakini lazima tujue kwa nini unalia. Eh?
Shebe saizi aniheshimu kabisa, kanidharau mbele ya mwanaume mwenzangu, na sielewi ni kitu gani mke wangu kimembadilisha kawa hivi mbele ya mwanaume mwenzangu. Kweli mke wangu ananidharau mimi leo kweli?
Unajua Ndele, mimi sijui kipi ambacho nielewi zaidi. Au kwa vile mimi umri wangu mdogo labda ndio mnadhani kwamba siwezi nikawashawishi.
Siwezi nikawapa elimu. Haya, wewe jitazame wewe ambaye ni mtu mzima na umri huu. Umekaa hapa unajiliza, unajiliza, wanapita pita hapa wale mama sio wauza mboga, sio wa vyakula wanapita pita hapa, unalia huku kazini. Kazi tutafanya kweli? Na kuhusiana na swala la mapenzi, bana, mapenzi achana nayo. Labda mimi nikushauri tu, mapenzi achana, kwa sababu hata Nelson Mandela alikaa gerezani miaka 27. Lakini alipotoka tu ni muda mchache ulichukua mke wake kudai talaka. Mandela mwenyewe alilia, we nani? Bob Marley alishawahi kuzungumza, moja ya kitu kinachosababisha migogoro duniani ni mapenzi. Love is source of all evils in the world. Sasa kitu pekee na cha busara mimi kwangu kilichobaki kwako cha kukushauri, bwana, wewe mpe talaka. Andika maandishi mpe. Tafuta mwanamke mpya. Huyo ni alcohol. Ukipata pombe ile haikuachi. Labda wewe tu uamue kuiacha.
Shebi, kiukweli mimi mke wangu nampenda sana na siwezi kumpa talaka mke wangu Shebi. Nampenda sana mke wangu.
Kwa hiyo mimi ninayoongea hapa ni ya kijinga sasa, au sio? Okay, sawa. Kama unataka kumpa mke wako talaka, fanya jambo la busara, uinuke uondoke. Ondoka hapa, kalilie nyumbani, sio kulilia hapa hapa kazini sasa. Mimi nitakaje na mtu analilia hapa afanye kazi? Unanichola?
Bantu, ni mara kadhaa nimekuwa nikikupatia dawa zangu lakini hauzitumii, nikiwa namaanisha kwamba hauzitendei kazi ambayo nakuwa nimekupatia. Sasa nataka nijue dawa ya mwisho niliyokupatia changamoto ni nini?
Oh, changamoto ya dawa ya mwisho. Ndele aliinyang'anya ile dawa na akakataa kabisa kugawana. Lakini pia sababu ambazo anazitoa ni kwamba matapeli hawezi kuitumia ile, kwamba alimaanisha mimi na nabii matapeli.
Bantu, vitu vingi ambavyo wewe huvifahamu ndo vinavyokupa imani. Sema nachokipenda, imani yako ni kubwa sana, na siku zote kwenye maisha bora uamini kitu kipo uende usikikute kuliko ukaamini hakipo alafu ukaenda ukakikuta.
Unamaanisha kuwa?
Mimi huwa siongei kwa mifano Bantu. Nikikupa neno nakupa na maana. Namaanisha kwamba imani yako ndiyo itakayokuponya. Nikuulize swali moja. Unapafahamu mahala ambapo huwa analala nabii wako?
Ndio, si nyumbani kwake, na huwa nampeleka na asubuhi pia naenda naondoka naye.
Bantu, usilolijua ni sawa na usiku wa giza Bantu, na usichokijua waachie wanaojua wakufahamishe nini ambacho ukijui.
Unamaanisha nini?
Leo nitakuonyesha mahala ambapo nabii wako huwa analala. Naomba macho yako na masikio tuelekeze pale.
Yesu wangu. Yesu. Yesu.
Bantu, toka mara ya kwanza nilikwambia maisha yana siri kubwa, na hii niliyokuonyesha leo ni moja kati ya siri ya kwenye maisha. Akili kumkichwa Bantu.
Kaka, kama alivyoongea Shemu, mimi nadhani ameongea kitu sawa. Mimi sidhani kama Neli ni muda mwafaka wa kuolewa. Bado ni mdogo sana, miaka 20. Bado. At least ingekuwa miaka 27 hivi kaka angeolewa, ingekuwa vizuri.
Sawa Kichapo, mi nakuelewa vizuri sana, na yote unaongea kwa sababu ya upendo wako na mtoto wako. Mi mwenyewe niliwaza hilo hilo kwamba Binti bado aendelee kuvutavuta aje aolewe mbeleni. Lakini sasa tukiendelea kumwacha mtoto hapa, mwisho wa siku anaweza akatutia aibu. Ujue niligundua kuwa huyu binti yetu ameanza kuwa na tabia ya viwanamme wanamme. Kwa hiyo niliingiwa na mashaka kuwa nikimwacha anaweza akapata ujauzito, angetutia aibu. Na hasa ukiangalia pale kanisani, mimi ni mzee wa kanisa, kwa hicho kitu sikuweza kukitaka sana. Lakini najua atakapoondoka, japo ni mdogo kama unavyosema, na yule kijana naye najua ni bado, wataenda na sisi wazazi tupo, tutaendelea kuwarekebisha tabia na kuwafundisha nini maana ya ndoa. Kwa hiyo usiwaze Kichapo. Najua haya yote unayafanya kwa sababu umemzoea na upendo uliye ndani yako Kichapo.
Ni kweli kaka, mimi nimemzoea sana Neli. Kuna wakati mwingine huwa tunasoma Biblia pamoja, tunaelimishana kuhusu vifungu. Sasa najiuliza, akiondoka nitakuwa nasoma na nani Biblia? Nitakuwa naelimishana na nani katika vifungu?
Ondoa shaka Kichapo. Kwa hiyo kwa sababu Abigaili yupo hapa na kaka yake, watakuwa wameziba hilo pengo.
Kaka, huyo ni Abigaili, sio Neli.
Hata tukisoma maandiko ya Biblia yanasema Rebeka aliachana na wazazi wake akaambatana na mumewe. Ndicho hicho kilichotokea leo hii kwetu. Mtoto wetu anaachana na sisi wazazi wake, ataambatana na mume wake. Kwa hiyo naomba usihofu kupitia ile. Tutawazoea hawa tuliokuwa nao hapa, tutaendelea kuishi nao.
Sawa kaka, lakini mimi sijapenda. Abigaili ni tofauti na Neli.
Umenifurahisha sana.
Lamkani, kwa nini umeleta eneo la wazi pembeni mwa mji? Unajua nakosa kabisa kujiamini.
Si unajua mambo yenyewe ya kimazingira hayajanyoka. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria, nimeona nikukubalie, lakini kwa masharti.
Masharti gani?
La kwanza, uhakikishe maisha yangu yanabadilika kweli, na la pili, niitunze hii siri kwa gharama yoyote.
Nitafanya zaidi ya hayo. Lamkani, nakuhitaji sana.
Ndio nitunze, ndio kunipata sio rahisi.
Usijali.
Ninaponya kwa mikono yangu.
Mume wangu, kuna kitu mimi sikielewi. Jumapili iliyopita tulikuwa mimi na wewe tu kanisani, na Jumapili hii tulikuwa mimi na wewe na watoto. Mimi nilijua kama tumepewa kanisa tutakuwa na waumini wengi, lakini tupo wachache. Mimi nilikuwa na ushauri, mimi nilikuwa naomba mimi na wewe tuanze kualika majirani huko waje kanisani. Wakija hata 20, wakitoa 1000 moja, hapo tumeshapata, tutakuwa na 20,000. Hilo ndio wazo langu. Wewe unasemaje?
Ninashukuru mke wangu kwa mawazo mazuri, kwa fikra nzuri, maono makubwa mazuri. Lakini Mungu hayuko hivyo mke wangu. Hatuwezi kuwaleta watu kanisani kwa kuwalazimisha, kwa convince. Au hatakuja kumtumikia Mungu kwa kushawishiwa. Mungu anawajua walio wake. Biblia inasema shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Si ni watendakazi mke wangu, tumwite Bwana wa mavuno, atawaleta watu wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, Watatoka watu pande nne za nchi, watakuja, watashangaa. Watu watakuja, tunaenda kumtafuta Mungu na kumwomba Mungu tu, mke wangu.
Yaani mume wangu hapo mimi na wewe tutaposhindana. Mimi nakupa mawazo kwamba tutafute watu waje kanisani, wewe unapiga chenga. Unajua kabisa mimi sio mvumilivu kabisa. Hapa cha kufanya, tufanye kila njia watu waje kanisani. Eh? Hawezi kuja wenyewe mpaka tuanze kuwakusanya huko waje kanisani. Wadhani watakuja hivi. Sio kwa wameshakuja.
Sawa, nimekusikia, ushauri wako ni mzuri. Tuwe wavumilivu tu mke wangu. Huduma hii hajatupa mwanadamu, ni Mungu aliyetupa. Kama Mungu ametupa huduma hii, basi atawaleta watu, watakuja.
Ninakupa wiki ya mwisho. Jumapili wasipokuja kanisani, mimi na hatutaelewana humu ndani. Nadhani unanifahamu.
Ee Mwenyezi Mungu, kama ulivyomtendea mdogo wangu, hivyo ndivyo na mimi nahitaji unitendee hivi karibuni kupitia Kiraka. Nahitaji kuheshimisha kanisa lako na mimi pia kupata heshima. Nahitaji kutumika nyumbani kwako mimi pamoja na Kiraka. Kama uimbaji sio baraka kwangu, basi nijalie ndoa, maana nayo ni ibada. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama mbele ya madhabahu hii takatifu kwa ajili ya jambo takatifu. Kama tunavyofahamu, tangu kanisa hili jipya la Nabii Boniface lifunguliwe, hapajawahi kufungwa ndoa. Lakini leo tumepata bahati na kwa mara ya kwanza kanisa linaenda kufungisha ndoa ya kwanza. Haleluya! Lakini leo natangaza uchumba wa siku zijazo, na vijana wetu hawa watakwenda kuvishana pete hapa kanisani. Na vijana hao ni Kisogo Crispin Haule. Na mwingine ni binti yetu, tumemlea hapa kanisani, tumekuwa mama zake wa kiroho. Na binti huyu ni binti mwenye heshima, ni mtoto wetu wa mzee wa kanisa, anaitwa Nelly Makoti JJ Chiwalo. Vijana wangu, naomba mpite mbele ya kanisa hapa ili hata wageni waliohudhuria leo kanisani hapa wapate kuwafahamu. Karibuni sana. Binti yangu Nelly, tunaomba upite mbele. Wana melemeta. Jamani, wamependeza hawajapendeza? Mwenyezi Mungu awabariki sana, awatangulie katika safari yenu. Naamini ndoa hii itakwenda kufana sana hapa kanisani. Amina.
Tabasamu mbele ya waumini, lakini usiku machozi hayakomi. Wananicheka eti mimi si mwanamke kamili, kwa sababu tumekuwa pamoja, mtoto haji. Hakuna anayejua siri